الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، amani ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فهو الذي يؤمن الخائف ويجير المستجير. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anampa amani mwenye woga na hofu, anamuamanisha kwa kumpa amani al-khaif, na ndiye ambaye anamnusuru yule ambaye anataka nusra kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Hivyo yeye subhanahu wa ta'ala ni'mal maula wa ni'mal nasir. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuambia makafiri wa Makka katika kuwatajia neema zake, neema ya amani iliyotanda katika mji wa Makka, awalam yarau anna ja'alna haraman amina ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Anasema subhana, awalam yarau anna ja'alna harama, hivi hawajaona hawa watu wa Makka, hawajaona hawa kufaru Quraish, hawajaona hawa kina Abu Jahal Amr bin Hisham, hawajaona hawa kina Ubay ibn Khalaf, hawajaona hawa kina Umayya ibn Khalaf, hawajaona hawa kina Al-Walid ibn Al-Mughira, hawajaona hawa kina Uqba ibn Abi Mu'ayt, hawajaona hawa kina Abu Lahab, hawajaona hawa, hawajaona ya kwamba sisi ja'alna, tumeijalia Makka harama kuwa ni mji mtukufu, amina, mji mtukufu wenye amani, wala amanika watu katika mji huu, wala amanika wao kwa nafsi zao, kadhalika vinakuwa katika amani vilivyo chini ya milki yao. Hawajaliona hili, hawaoni neema hii ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mji wao huu tuliojalia amani, wa hadha Al-amin, na apa kwa mji huu wenye amani. Amani imetoka kwa Allah. Allah yeye ndiye ambaye hutoa amani subhanahu wa ta'ala. Waione neema hii makafiri wa Makka, wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, ilhali wananyakuliwa watu waliopo pembezoni mwa mji wa Makka hupewa mali zao. Hilo haliwi katika mji wa Makka, bali hakika anakuja mtu Makka, anaingia katika msikiti mtukufu, anamuona ndani ya msikiti huu qatilu abihi wa akhihi, muuaji aliyemuua baba yake, muuaji aliyemuua kaka yake, lakini hamfanyi kitu, kwa kuwa ni sehemu ambayo ni sehemu ya amani. Allah subhanahu wa ta'ala yu'minu al-khaif wa yujiru al-mustajir. Qul man biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Waulize makafiri wa Makka, ewe Muhammad, man biyadihi malakutu kulli shay, ni nani ambaye mikononi mwake kuna ufalme wa kila kitu? Ana ufalme subhana wa al-alam al-ulwi, ana ufalme subhana wa al-alam al-ulwi, al-ulwi was-sufli, ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini, yote viko chini ya milki yake subhanahu wa ta'ala. Waulize Muhammad, nani ambaye biyadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru, naye ndiye anemnusuru akamtetea akampa amani amtakaye, wala yujaru alayhi, na halifanyiki hilo kunusuriwa asiyetakiwa na yeye Allah subhanahu, wala kupewa amani asiyetakiwa na yeye subhanahu, hilo haliwi. In kuntum ta'lamun, waulize waseme ikiwa kweli wanafahamu. Nasu ibadallah, hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mfalme wa amani subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye humpa amani mwenye hofu na woga. Yeye ndiye ambaye huipa amani miji. Yeye ndiye ambaye anagawa amani kwa kadri ya anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Na amani ina njia zake, kila kitu kina njia zake, kila kitu kina milango yake. Laisa albir bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakin albirra man ittaqa wa'tu albuyuta min abwabiha, ziendeeni nyumba kupitia milango yake. Ayuha nnasu ibadallah, al-amnu qarinu al-imani wa lazimuhu, amani ni rafiki wa imani. Amani mwenza wake ni imani, na ndiye anayelazimiana naye. Penye imani pana amani, pasipo na imani hapana amani. Imani ikizidi huzidi amani, imani ikipungua hupungua, imani ikipungua hupungua amani. Yazidu biziyadatihi wa yanqusu binuqsanihi wa yafqudu bifaqdihi, huzidi kwa kuzidi, hupungua kwa kupungua, na hukosekana kwa kukosekana. Soma aya za Allah subhanahu wa ta'ala, soma Qur'an. Fa ayu al-fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa hum bil-zalimin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Allah anasema wahajjahu qaumuhu qala tuhajjuni fillahi wa qad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yashaa rabbi wala akhafu ma tushrikuna bihi fa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum Ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayu alfariqaini ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Ni kundi gani katika makundi mawili? Ni kundi lipi katika makundi mawili ambalo lina haki zaidi kupata amani? Ibrahimu al-Khalil anawauliza watu wake baada ya kupewa hizi hoja na Allah, tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, hizo ndizo hoja zetu sisi. Allah anasema tumempa Ibrahim juu ya watu wake, awahoji. Fa ayu alfariqain, kundi lipi katika makundi haya mawili? Kundi la wanaompwekesha Allah katika ibada na kundi ambalo linaabudia usiku, kundi ambalo huabudia nyota, kundi ambalo huabudia mwezi, kundi ambalo huabudia jua, na kundi la wale ambao humpwekesha Mola wao katika ibada. Haya makundi mawili haya, ayul fariqaini, ni lipi katika makundi mawili haya ahaqu bil amn, lenye haki zaidi kupata amani, lenye haki zaidi kupata amani, ikiwa nyinyi ni wa kweli? Alladhina amanu, ni wale walioamini, ni wale walioamini. Imani mwenza wake ni amani, imani mwenza wake ni amani. Alladhina amanu, ni wale walioamini. Walam yalbisu imanahum bidhulmin, na wala hawakuichanganya imani yao na ushirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndio watakaopata amani. Wa hum muhtadun, na hao ndio walioongoka. Haya maneno ya Allah subhanahu. Una mashaka na maneno ya Allah subhanahu? Tutaka amani tulazimiane na imani, tutaka amani tulazimiane na imani, tulazimiane na tauhid. Hupatikana amani bitauhidillah wa ikhlasu libadati lah, na kumtakasia ibada Allah subhanahu, tapatikana amani. Tauhid, tauhid Allah alladhi la yanbaghi li ahadin an yamalla min dhikrihi wa tadhkirihi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik minkum fa ulaika humul fasiqun. Amewaahidi Allah wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda mema. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ard, atawapa uongozi katika ardhi hii. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, atawamakinishia, atawapa tamkini ya ile dini yao ambayo ameiridhia kwao. Waraditu lakum alislam dina, hii dini ya Kiislamu itakuwa na tamkini, itakuwa na nguvu, itakuwa na haiba. La yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, atawabadilishia Allah badala ya hofu itakayowatanda atawapa amani. Wafanye nini ili wayapate haya? Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na kitu chochote. Hii ni njia ya amani, tauhidullah, kumpwekesha Allah katika ibada, kuachana na kumshirikisha Allah katika ibada. Tumchinjie yeye subhana, tusichinje kwa asiyekuwa yeye subhana. Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Waambie Muhammad, watangazie Muhammad, utangazie umma, waambie inna salati, hakika sala zangu, Wa nusuki, na vichinjwa vyangu, wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kifo changu, lillah, yote hivyo ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote, la sharika lah, hana mshirika subhana katika hayo. Wa bidhalika, na kwa hilo la kumtakasia yeye dini, la kumwabudu yeye peke yake, la kumhofu peke yake, la kumuomba peke yake, la kumchinjia yeye tu subhana. Umirtu, mimi nimeamrishwa nilazimiane na tauhid. Wa ana awwalul muslimin, waambie kwamba mimi ndiye muislamu wa kwanza katika umma huu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, tumekupa Muhammadi kheri nyingi, miongoni mwa kheri nyingi tumekupa mto peponi al-Kauthar, fasalli li rabbika wanhar. Basi kwa neema hizi ulizopewa Muhammad na Mola wako, neema zakabiliwa na shukurani, fasalli li rabbika, sali kwa ajili ya Mola wako Muhammad, wanhar, na chinja kwa ajili ya Mola wako tu. Tauhid ni njia mlango ya amani. Tunataka amani, tulazimiane na tauhid, tauhidullah ambayo tumeumbwa kwa ajili yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tumeelewa kwamba amani yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Muislamu akishalijua hili, basi ni wajibu wake anapotaka amani amlilie Allah, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme wa amani, anayemiliki amani subhanahu wa ta'ala. Na ndio pale alipotuonesha Allah subhanahu, wale waliotaka amani walimkimbilia yeye subhanahu kwa maombi. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. Kumbuka Muhammad pale aliposema Ibrahim akiwa anamuomba Mola wake anayemiliki amani, akasema Allah subhana, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka aliposema Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Allah nakuomba ujalie mji huu kuwa ni mji wenye amani, wawe na amani watu wake, wawe na amani wasafiri wake, wawe na amani wote watakaojia mji huu. La yukhtala khalaha. Na ndio maana ikawa hairuhusiwi kukata mti katika mji wa Makka, ila mti ambao ameupanda mwanadamu mwenyewe, lakini mti uliooteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala hana ruhusa mtu kukata mti huo katika ardhi ya Makka. Haifai kuokota kipotewa cha Muislamu katika mji wa Makka, ila atakayeruhusiwa ni yule ambaye atakiokota kipotea hicho kwa lengo la kwenda kukitangaza kwa mwenyewe. Kinyume chake haramu, haramu kumuwinda mnyama katika ardhi ya Makka. Naam, ni mahala pana amani. Allah amepapa amani mahala hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kadhalika kwamba yeye subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa aya hii ndiye mwenye amani, watu wamuombe yeye amani, na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja hadith aliyotaja al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika Musnad, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri anasema, qulna yawm al-Khandaq ya Rasul Allah hal min shay'in naquluhu faqad balaghat al-qulub al-hanajir faqala na'am Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Abu Sa'id al-Khudri ambaye ni Sa'ad ibn Malik ibn Sinan rahimahullah wa radiyallahu ta'ala anhu, anasema tulisema siku ya vita vya Khandaq, vita vya Ahzab, Kumwambia Rasuli alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, hal min shay'in naquluhu, kuna maombi yoyote ambayo sisi twapaswa kuyaomba? Tupo kwenye mazingira magumu. Qad balaghat alqulub alhanajir, mioyo imefika kooni, mioyo yetu imefika kooni, hali ni tete ya Rasulullah. Wamekusanyika washirikina wa Makka, wameshirikiana na Mayahudi, wameshirikiana na wanafiki na baadhi ya watu pembezoni mwa mji wa Madina, wametaka kuwashambulia Waislamu, wawamalize Waislamu kwa pigo moja, wamejipanga. Mtume akamwambia, naam, yako maneno ya kusema, yako maneno ya kusema. Semeni Allahumma astur auratina wa amin rawatina, ewe Allah stiri aibu zetu. Allahumma astur auratina, ewe Allah stiri aibu zetu na kasoro zetu. Wa amin rawatina, tupe amani kwa kile kinachotuhofisha, tupe amani. Amin, tuamanishe ya Allah kwa kile tunachokichelea, kwa kile tunachokiogopa kwenye mazingira haya, tupe amani. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akawapa amani, akawaambia kwenye aya ya Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim riha wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna hunalika ubtuliya al-mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida. Enyi wale ambao mmeamini, kumbukeni neema za Allah, kumbukeni nyinyi Waislamu neema za Allah zilizoko juu yenu. Idh ja'atkum junudun, pale nyinyi mlipojiliwa na majeshi, mushrikul arab, washirikina wa Makka, Mayahud Bani Quraidha, Mayahud Banu Nadir, Mayahud wa Bani Qainuqa, na wanafiki wa mji wa Madina na makabila yaliyopo pembezoni mwa mji wa Madina. Jaatkum junudun fa arsalna alaihim riha, sisi yale majeshi tukayatumia upepo, jeshi la upepo. Allah akatuma upepo, upepo mkali ukang'oa visiki vya mahema yao, vigingi vya mahema yao, viungo vyao vilivyoko jikoni vikachukuliwa na upepo. Arsalna alaihim riha, likawaingiza woga katika mioyo yao. Tukatoa tuwateremshia kadhalika jeshi ambalo nyinyi hamkuliona, malaika. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah anayaona muyafanyayo. Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Na mtume wetu alikuwa akiomba amani. Hii dini dini ya amani. Hawa Waislamu ni watu wa amani. Mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam, kila unapoandama mwezi muandamo, hauandami mwezi muandamo ila mtume wa umma huu anaomba amani. Naam, hadithi ametaja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, na akaisahihisha al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhi fi silsila al-ahadith as-sahiha, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa idha raa al-hilala min awwal ash-shahr, anapoona mwezi mwandamo siku yake ya kwanza, anaomba dua, anaomba amani, anasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal amani was salamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Allahumma, ewe Allah, ahillahu alaina, uandamishe mwezi huu, huu mwezi mwandamo huu unaoanza huu, uandamishe kwetu bil amni, kwa amani, Uandame mwezi huu kwa amani. Ahillahu alaina bil amni wal aman, bil amni wal iman, kwa amani na imani. Wasalamati wal islam, na salama na Uislamu. Rabbi wa rabbuka Allah, ewe mwezi mwandamo, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Sisi twaendeshwa na yeye, twamwomba yeye subhana. Mtume wetu alikuwa akiomba amani kila mwezi, bali kila asubuhi kwenye dua na adhkari za asubuhi kuna sehemu unaomba amani. Waislamu wanaomba amani kila mwezi unapoandama, Waislamu wanaomba amani kila siku waamkapo. Haya ni mafunzo ya Mtume wa Muhammad alayhi salatu wasallam. Waislamu ni watu wa amani, si watu wa vurugu, si watu wa fujo. Allah atudumishie amani bimannihi wa karamihi wa judihi. Walhamdulillah.